Nyumba ya laana haiuzwi kamwe. Roho za wafu zinalinda milele. Kila atakayeingia atakutana na huzuni, na mapepo yatacheka gizani kwa dihuni.
Aise. Mwana wa nyungu nox kweli aise. Kila ukibilima. Kila ukibilima. Aise ukigeuka nyuma nyungu huyo. Nyungu huyo. Kila kona nyungu huyo. Au nyungu noma aise. Yaani manyungu kama hao kwenye 18 zako na wagongelea misumari kama yote. Ngi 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 ngi. Inaitwa mwana ukome yani. Ngoja tuone. Inaona kama kaja hadi huku ndichi. Sijui itakuwaje yani. Akiibuka hapa. Hapa hamna la ziada na nini hapa unabilinga zako ukutani hapa kabla. Kibu. Mara unapiga bodi huku nyuma. Ndi. Kajijua mwenyewe. Nyungu unakuwa mnoko kama nini kaa ulipwe mshahara. Acheni hizo manyungu bwana. Haya maisha. Kama unafikiri jela pazuri.
Yaani hata sielewi. Hii nyumba inanipa mashaka. Wakati naingia niliona toyo pale mlangoni. Hii ilimaanisha kwamba hii nyumba kuna watu wanaishi. Lakini cha ajabu nimeingia ndani, nilikutana na mdada, tena alionyesha kuwa anatoka ndani anaenda kwenye mihangaiko. Lakini mbona humu ndani kuna maluelue? E Mungu wangu, niepushe na hili janga. Nina hofu sana na sielewi ni kwa nini.
Maana naona watu siwaelewi. Nimemfuatilia mtu muda huu lakini sielewi kapotelea wapi. Kila kona haonekani. Mara miungurumo na sauti za ajabu. Hivi hii nyumba kweli wanaishi watu? Isije nikawa nimeingia kwenye nyumba ambayo haingiliki. Mungu nisaidie. Nisaidie niepukane na hili. Mbona kama kuna mtu sebuleni? Ngoja nishuhudie nini kinaendelea. Mungu, nisaidie nikichungulia. Isiwe hivi ambavyo nafikiria.
Afadhali kaka. Da. Da, afadhali.
Jana habari yako. Nilikuwa namkimbiza kijana mmoja hivi, ni mwizi, anachongo hivi. Sasa katika kukimbia anakimbilia humu ndani, na mimi nikaingia humu ndani. Sasa kuingia humu ndani nazunguka katika nyumba mimi simuoni. So natoka sasa, ngoja sasa niende pale nikatoke. Kufika getini pale nakuta kuna kufuli. Kwa hiyo niko nakuomba kama una funguo uweze kunisaidia niweze kwenda kufungua ile kufuli pale ili mradi niweze kutoka nje.
Kwa hiyo shida yako ni kutoka nje, si ndio?
Yaani shida yangu tu kutoka nje, maana huyo mwizi mwenyewe humu ndani simuoni. Kwa hiyo nakuomba unisaidie tu nitoke nje tu.
Nifuate.
Ha.
Hapo wewe afande wewe.
Yaani bila wewe nisingeingia humu ndani. Nataka kunitoa humu ndani. Afande.
Unajua ndio sababu haya yote.
Wewe mtuma uibe.
Wewe usingenikimbiza mimi nisingeingia humu ndani.
Wewe umeingia humu ndani unapajua huko ndugu zako, unataka kunitoa humu ndani.
Sasa wewe nikukutoa mimi na atanitoa nani?
Mimi sio kama nataka kunitoa humu ndani.
Sasa mimi atanitoa nani?
Utajua moyo wako sasa umeingia umekimbilia humu ndani, tunapajua humu wewe.
Eh? Hebu sikiza pale, hebu sikiza kwanza hiyo sauti unaisikia. Unaona makelele yako. Mimi ndani sielewi kabisa. Hebu tulia bwana, tulia, tunatoka vipi?
Tulia kwanza. Ah.
Wewe unafikiri kama umeshindwa kutoka tutaweza kutoka huko? Angalia.
Kijicho analia hana pa kutorokea,
Unaenda ukashakuwa mzimu huyu.
nyumba ya mizimu imekuwa ngome ya maumivu.
Na yeye yayuka. Wepoti wewe.
Aliiba akasahau mnyuku wa matokeo. Sasa machozi yatiririka usiku bila msalaba. Kijicho kijicho, nani atakutoa? Hukujua mitazamo yako ingeangusha nyumba ya mizimu, maisha yako imekaba. Kilio chako sasa ni wimbo wa kububujika. Mizimu inacheka ikichezea maneno ulichotenda, riwaya ya machungu umeandika. Hujui
Pole sana mpenzi wangu.
Asante mpenzi.
Vipi leo naona umemaliza majukumu yako mapema. Kulikoni?
Acha tu mpenzi wangu. Unajua leo nina safari ya ghafla.
Una safari gani?
Unajua maombi yangu ya kazi yalijibiwa. Hivyo mapema tu asubuhi dada yangu alinifahamisha. Kwa hiyo hapa nilikuwa natimiza majukumu yangu ya maji, nikimaliza hapa na safari naondoka.
Kwa maana ulikuwa unaondoka bila kunitaarifu?
Nisingeweza kuondoka bila kukuaga wewe, ni sana kujikimbia mwenyewe.
Asante kwa kutambua thamani yangu.
Na wewe pia ulikuwa muhimu wangu, maana nilikuwa nataka nipite nyumbani kwako nikufahamishe, alafu zeni niende nyumbani.
Mimi pia ndio nilikuwa naelekea hapo kwako.
Basi sawa, tunaweza tukaongozana. Basi nisaidie hii moja.
Usiwaze. Wifi.
Nilijua tu. Maana toka nilivyokutuma umepitia kabisa kwa wifi. Jamani, unajua unachelewa.
Ndiyo dada yangu, nisingeweza kuondoka bila kumwaga wifi yako. Na wewe unafahamu fika safari yenyewe ni ya ghafla tu hii dada.
Ila unachelewa. Na muda ndio huu, bodaboda inakuja sasa hivi hapo. Unategemea nini? Haya sasa maliza nini?
Tumalizane nini wifi? Tushaagana tangu huko tulipotoka. Tushamaliza, hamna shida. Tumekuja tu kumsindikiza yeye.
Kwa hiyo tutoe mizigo sasa uondoke.
Toa tu mizigo hapo. Kwa ushaniwekea vitu vyangu vyote.
Jamani, Sasa sijui inakuwaje.
Mimi bwana, mimi navaa hii t-shirt siwezi kuondoka.
Hebu basi haya badilisha basi.
Navaa tu hapa hapa juu kwa juu hapa mimi naondoka. Hapa safari tayari hapa.
Tayari.
Hapa ngwe.
Ila sasa kaka,
Nakusikiliza dadangu.
huko unakoenda mjini huko, ukumbuke umeacha dada na mkeo. Ukae makini.
Usijali dada. Mimi nafahamu hilo. Siwezi kwenda huko nikabadilika, hapana. Lazima nikumbuke dada yangu nimekuachaje na mke wangu tarajiwa nimemwachaje. Lazima niwakumbuke. Au vipi Mama Chacha?
Haya, twende tukupeleke.
Haya.
Boda boda nayo ndio ile hiyo inaanza kukaribia hiyo.
Sasa dada, mimi naomba nyewe muishi hapa.
Nashukuru kakaangu, uende salama na utukumbuke huko nyuma, kumbuke na mkeo hapa.
Usijali. Nafahamu nina mke mtarajiwa. Anafahamu pia dada yangu nimekuacha. Acha nikatafute, nitarejea. Mama usilie basi. Safari sio kifo. Sawa?
Safari njema.
Haya, bye.
Sawa, mimi nakuombea mema tu uendako.
Dada mbembeleze bwana huyu.
Usijali kakaangu.
Mbembeleze jamani, kidawa wangu. Kidawa.
Basi atarudi, atarudi.
Bye. Haya.
Kwanza shilingi ngapi mjomba? Utadharau bwana mjomba. Oh, hizi kazi afu mbona mnakuwa mnazingua nyinyi?
Mimi siku nyingine siwezi kuita mtu kama wewe.
Ah, unazingua bwana.
Unakuja sasa.
Wifi.
Basi.
Kaka asije kanisahau.
Hawezi kukusahau, anarudi yule. Maisha kuhangaika. Nyamaza. Nyamaza wifi yangu.
Atakutana na wengine wifi huko mjini.
Hapana. Basi wifi yangu atarudi, nyamaza. Ondoke basi, basi, basi.
Mjomba bwana. Kwa hapa na hapo stand kwa shilingi ngapi unanipa? Oh, mjomba unajua mimi naongea na yeye afu mimi dharau ujue sipendi ujue mjomba. Utapiga chini, utapiga chini na hela yangu nyingine utanipa ya usumbufu.
Jitahidi, jitahidi, utatoka, utatoka, utatoka.
Mama!
Da. Sasa mama sasa. Da.
Ndoto ina maana gani? Mbona yule mama ndio mama ambaye nimemwona sasa hivi hapa sebuleni, na ndio nilipishana naye siku ya kwanza naingia. Hii ina maana gani? Na yule ananiambia nijitahidi, nijitahidi nitatoka, nijitahidi nitatoka. Nitatokaje kwa shida hizi jamani? Nitatokaje? Nitatokaje mie? We Poti, we! Poti! Poti! We Poti wewe, kama upo basi nijibu. Poti! We nyungu we! Uko wapi we jamaa we? Matumaini yangu yalibaki kwako. Mtume.
Ah, njoo. Njoo, njoo. Ah.
Nije? Mimi nimemuita Poti, wewe ndo Poti.
Njoo, njoo mwanangu, njoo usinikimbie. Ah, afadhali kweli leo nimeona watu wengine. Ah. Ah.
Bwana mimi niko namuita Poti we kaka.
Njoo bwana. Ah.
Sasa wewe umetoka wapi? Mbona sijawahi kukuona humu ndani?
Njoo. Njoo, njoo kaa tuongee. Ah. Ah.
Wewe mtu kabisa, eh? Si ndio?
Hem, kaa hapo tuongee.
Hauna ile meno yenu ya mazombi.
Ah. Kaa tuongee vizuri. Ah. Ah. Ah.
Aha.
Ah. Wewe umekuwaje mwana huku?
Kwa kusema kweli ni story ndefu. Mimi hapo unaponiona ni mwizi kabisa. Katika harakati zangu za wizi nikawa nakimbizwa na askari. Wakati askari ananikimbiza, kila nikila kona askari huyu. Kila nikila kona askari huyu. Ndio nikasema ngoja niingie kwenye hii nyumba ili nipumzike. Lakini wakati naingia niliona toyo pale mlangoni, nikajua hii nyumba watu wanaishi. Nikaingia mazima. Wakati naingia pia nikakutana na dada mmoja hapa mlangoni ana rasta. Nikazama ndani nikaja kujificha. Kwa bahati mbaya kumbe na yule askari aliyekuwa ananikimbiza naye aliingia humu ndani. Kwa hiyo tukajikuta tuko humu ndani watu wawili. Tumepambana kutoka, tumepambana tuwezavyo, na hakuna aliyofanikiwa kutoka. Yaani muda si mrefu tumetoka kupoteana na yule askari na sijui yuko wapi. Ndio hapa mara ya mwisho natokea nilikuwa namuita yeye, Poti, Poti, aonekani. Vipi wewe?
Yaani hapo unaponiona nipo humu ndani na takriban miaka 2.
Aisee, miaka miwili ni mingi sana. Mimi nimeingia hata siku haijaisha, purukushani tu za humu ndani naona ni zaidi ya mwaka mzima. Sasa wewe miaka miwili umeishije? Hebu niambie ndugu yangu, tunafanyaje ili tuweze kutoka? Hayo miaka miwili mimi siwezi aisee.
Kuhusu kutoka bado sijajua. Lakini wenyewe kwenye hii nyumba waliweka mfumo wao.
Bwana ukisikia kali ya mwaka ndio hii. Aise. Na nini ndoto? Ndotoni ndani ya ndoto. Sasa kuna mwana alikuja hapa Rasta. Licha Rasta. Mbona alikuja yule mke wangu nyumbani. Sister sijui. Mara kisimani. Nimekaa vipi mbona sielewi? Wewe nyumba sio hii. Na ule mwana alikuwa ananielekeza sijui jinsi ya kutoka tena akakimbia. Imekuweje? Hapana mwanangu, wewe ndio ndoto ndotoni. Ah. Sasa isije kawa tapoti mwenyewe nilikuwa namuota yule kama ndani tumeshikana yule.
Poti. We nyungu.
Huyu jamaa si yuko wapi?
Oya nyungu we. Muuni amekata kamba huku. Oya nimefloti mwenyewe mwanangu. Uko wapi wewe jamaa, itikia. Oya Poti.
Oh, jamaa si yuko wapi mwanangu, anifanya maluelue, yani mjengo umi hata siuelewi.
Oya Poti. Nyungu. Poti. We nyungu. Nyungu. Poti.
Sasa tena naiona huko.
Poti. Poti. Poti.
Bwana.
Oh.
Tulia, tulia, tulia.
Kweli yatima hadeki leo nimeamini,
Tulia.
Afande Jitu, una mawasiliano na Afande Cheupe?
Ndio afande. Ah, afande Cheupe. Tangu tulivyoachana asubuhi sina mawasiliano nayo yoyote. Hebu mpigie kwanza tujue yuko wapi sasa. Naomba simu. Sawa, wewe. Tulia hapo.
Da, afande. Haipatikani bwana.
Haina shida, atakuwa yupo kituoni. Atakuwa amefika kituoni. Twende kwanza kituoni.
Sawa.
Tuondoke na wahalifu wa kituoni kwanza.
Sawa.
Nyanyukeni. Pande kituoni tena pande.
Sisi mambo ya kukaa tunaongea yanaisha tu haya afande.
Unataka kuongea mimi na nini?
Tunamalizana tuna hiyo bange mbili tu tumekaa hapo kituoni afande, sio kweli bwana afande.
Kituoni!
Nyanyukeni. Nyanyukeni.
Afande taratibu sasa afande. Afande taratibu.
Da. Sasa siamini mwanangu. Yaani kumuita koti ndio maana mwana alikuwa haitikii, kumbe kashakata kamba aisee. Sasa godie. Unaona kabisa yani jumba lenyewe halieleweki, alafu unamchukua poti. Sasa kama yule mwana mazoezi amekata kamba, mimi nitaishi na nani humu? Nitafight kweli kutoka, mimi nitachomoka vipi? Au na vitu nakaribia kufa mwanangu. Ripoti mtu wa mazoezi ganga mwanangu. Yule pale yule. Tayari mwanangu ashamning'iniza kwenye kitanzi, yani yule. Oi Mungu nisaidie mwanangu. Saidie mwanao mwanangu. Umekufa mwanangu.
Oh, nani kafa bwana?
Mimi nimekukuta hapo umening'inizwa kabisa, umekufa wala poti.
Wewe unipotea mimi wewe. Wapi nini niko wapi? Niko wapi? Mbona mna mtu pale kwa kweupe pale?
Ulikuwa pale, unaona pale?
Pale wapi? Mimi naona kuna migogoro sione hapa ni kuna mtu kuna nani pale?
Sasa mimi si ndo nakwambia, nimekukuta pale umekufa, yani midamu mwa mwa mwa, yani umening'inizwa pale walai.
Bwana sikia bwana. Mwenye changanyikiwa mkutana vitu kibao huko. Mimi sija hapa mzima na niona si mimi hapa
Mimi siamini yani no. Humu ndani kuna mambo mengi sana maluelue. Yaani tulivyoachana ile mwanzo tumekimbia ile pa pa pa. Mimi nikaingia hivi, nikaenda nyuma huko. Nageuka hivi na kuangalia sikuoni. Afande, afande, afande sikuoni. Da. Baba nilipitiwa na usingizi sijawahi kuona. Baba niliota vitu vya ajabu. Mara nimepelekwa kisimani na kuta nateka maji. Mara mtoto mkali ananiambia sijui safari njema na nililia. Ndio nazunguka hivi mwanangu, naangalia hivi nakuta maiti yako imening'inizwa hapo kwenye kamba ndo nakukuta.
Sikia.
Mwanangu sio poa hii.
Kwanza mimi sijafa. Hicho kilichokukuta wewe hicho ni cha mtoto. Bora yaani vitu ambavyo vimekuta wewe bora kushinda vilivyonikuta mimi. Wewe.
Sema kweli afande.
Si tumeachana hapa?
Aise?
Yaani hicho ndio kilichonikuta. Ndio maana kwa kuta nimetoka zangu ndani, nimekuta na hapa.
Ah, aise.
Sasa wewe ulisema ulitoka mpaka nje. Sasa unaweza tukatoka kama tulivyoingia ile asubuhi tulivyoingia hivi. Unaweza tukatoka wote wawili. Tunaweza tukatoka nje.
Kutoka ndani ndugu yangu haiwezekani. Kama mimi nimetoka na nimeshindwa nikajikuta humu ndani, wewe huwezi kutoka.
Sasa
Sema katika ndoto ambayo nilikuwa naota, kuna mtu mimi alinitokea. Na yule mtu alikuwa ananiambia humu ndani kuna system ambayo ameiweka. Yaani kuna mfumo wa namna ya kutoka.
Mfumo?
Ndio.
Mfumo gani?
Kabla hajamalizia huo mfumo kunielekeza njia ya kutoka, nilipita vibwengo hapa hata sikuamini. Kwa kama tutapambana kufuatilia vizuri huu mfumo, tunatoka. Yaani ilikuwa kama hivi. Awe bwana wewe afande na makoti yako unaenda kufanya nini?
Wewe tulia, kwanza mimi na hela wewe.
Wewe una hela itoke wapi humu ndani? Wewe una hela humu haina thamani.
Tulia wewe. Basi twende twende.
Huku ni ugaibui.
Wewe twende wangu.
Wewe afande acha tamaa wewe.
Tamaa vipi mbona sioni mtu mimi?
Hamna mtu.
Sioni mtu humu.
Afande acha masiara bwana. Mtoto haonekani.
Hamna mtu humu.
Hebu ngoja.
Wewe nawe huko chini huko uone mfungo mdogo.
Anaweza kapenya humu.
Akapenda kenda wapi? Uone mitulinga ile atapita wapi?
Oya mwanangu. Sikiliza mwanangu. Ujue nyumba ina mazongzong kinoma mwanangu. Si tumemwona kaingia kabisa humu.
Kaingia humu.
Njoo, njoo, njoo. Naona chuma kile kule. Sukua gani yule mama.
Yule siingia ndani.
Tumeona kabisa kaingia ndani kule katikati.
Sasa kapitia wapi? Sikia. Toka mawenge yetu bwana, sisi tulimwacha nje yule.
Ah, wewe usini wewe sitaki mama.
Mawenge yetu sisi tulimwacha nje yule.
Afande bwana wewe hujui wewe amenikuta mengi humu ndani, usiniletee hizo story.
Wewe tulia wewe.
Wewe naenda sasa.
Twende basi.
Ah, msitaki hayo mambo bwana.
Twende basi.
Japo mtoto mtoto lakini hapana. Wewe nenda tu afande.
Wewe tulia miguu yako, wewe tulia, ngoja sasa mimi niende sasa.
Wewe nenda. Hamna shida. Wewe si kamanda bwana, wewe ninja utakaza.
Twende bwana.
Nenda wewe kamanda, mimi mwenzako sijapitia jeshini. Oh. Nenda wewe si kamanda. Nenda. Nenda sasa, wewe vipi? Unajua vitu vingine vya kuponzana hivi mimi sivielewi. Huyo mwanamke vipi? Ah, bwana mimi usinifiche hivyo bwana.
Sasa sikia.
Sikiliza mwanangu, acha kujisaulisha. Hii nyumba maluelue kama yote hii nyumba. Sawa? Huyo kashayayuka, tuendelee na mambo mengine.
Sikia. Huyu yupo. Unaona kakunja kona twa. Kona.
Kuweka kunja pale.
Kunja pale sasa sikia.
Wewe pita hivi, mimi nipite hivi.
Ah.
Chumbani chekate pale.
Brother, mimi sijasahau. Yaani mimi sio kichwa kibovu kiasi hicho nisahau.
Wewe ile jicho na kuponza ile sikia. Pita hivi, acha uoga wewe.
Kwa michongo, si ndio?
Acha uoga, pita hivi.
Afande, tamaa itakuponza. Unajua mimi ningekuwa mwenyewe singemfuatilia huyu. Yaani siamini kama hii nyumba ina watoto wazuri kiasi hiki. Jamani, wewe ni mzuri. Japo majwelue na majini yanayanuka wow, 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 lakini oh, jamani.
Ah, kijicho. Mimi nipite hivi, upite hivi tumekuniwahi au?
Sikiliza afande, unayetambulishwa na baba yako ni mama yako, basi unatakiwa kumheshimu. Huyu ni mama yako.
Ah, au sio?
Ndio hivyo.
Wewe usikwambia mimi natamani ati tamaa wewe.
Ah, baby, hebu mwambie.
Baby tena.
Unashangaa? Mambo yashaisha. Baby, tuende ndani. Uafande huko bwana, sio kwenye mapenzi. Unaita uafande kwenye mapenzi?
Bwana. Mama! Koti! Hapana! Shaumana huko. Siko nanitambia wewe.
Eh?
Mimi sielewi.
Uelewi nini?
Uongea naye mwingine, ametoka mwingine.
Oya, hicho sio kitu cha kuuliza bwana. Humu ndani ni mizingzong tu. Yaani humu mizingzong tu. Hapaeleweki. Hapaeleweki njano wala nyekundu. Yaani unatakiwa ukae kwa kutulia. Eh bwana eh. Oya, unajua nimepigwa roba humu ndani. Pigwa roba. Yaani mimi nilikuwa na katika roho. Hivi walai. Kosa kukimbia baba, mimi nilikuwa nakufa poti. Yule kanifanya hivi. Nikajikuta ile roho inatoka, roho inatoka, roho inatoka. Nikakurupuka puu. Kushuka chini. Ah! Oya. Yule sijui bibi. Sijui ndio jini kubwa ni kama. Oya, lina miguu sio poa.
Yule kama unakumbuka yule. Siku ya kwanza tunaingia humu ndani. Si ndio yule tupishane mlangoni yule.
Alafu kweli unajua eh? Alipita hapa kama mtu tu kama mimi, yani alipita chua.
Tatizo lako wewe una tamaa.
Oya, mimi nina tamaa.
Yaani ile kwambia mimi pita huku mimi nipite huku ndo kama kuniwahi hapa kwa unasema kitu ukuta hicho.
Wewe mtu wa ajabu sana poti. Wewe si ndio umeniponza eh? Mimi si nilikuwa sitaki kukufuatilia, wewe ndio umeniponza, umeniambia tumfuatilie yule demu. Wewe sikiliza mwanangu. Hii nyumba kila unayemuona sio mtu wa kawaida. Bwana nimekaa hapo mule ndani mwanangu.
Baby.
Umenikimbia.
Odi. Jirani.
Sio ndo wale wale wameanza tena.
Odi wenyewe. Odi humu ndani.
Mjibu.
Karibu.
Jirani. Mwenyewe. Mwenye nyumba odi.
Wewe bonge la demu.
Acha.
Jirani.
Karibu. Una shida na nani?
Na shida na mwenye nyumba.
Tamaa itakuponza. Kuwa makini.
Tamaa wapi? Huyu wangu.
Wako kwanza msikilize, anamhitaji mwenye nyumba.
Hii.
Si toka tuingie humu ndani tumesha kumuona mwenye nyumba.
Amna mwenye nyumba, mwenye nyumba.
Wewe kuwa makini bwana. Humu unaweza ukamwona demu ukajua piskali. Hey, kumbe mauzauza.
Sikia, mjibu mwenye nyumba hamna humu ndani humu.
Halo? Mwenye nyumba hayupo.
Mbona mimi namuona? Sio kwa ndani.
Mbona hamna mtu maswaki?
Ndani hamna mtu.
Yupo, mimi namuona.
Oya chucha kike hapa walai mimi nakwambia kuwa makini.
Kizo mtoto hapa kuna
Mbona ndani hayupo?
Oya kaingia ndani.
Kaingia ndani.
Kaingia ndani.
Mtu.
Mimi nakwambia hiki chuma. Hiki chuma.
Alafu ndo jirani, jirani gani?
Bora tumelistukia mapema, ungeshoboka. Ungeshoboka uone moto wake. Oya mimi uko siendi.
Nyumba hiyo ya giza watu hutoweka, mlango ukifunguka roho yako itacheka. Ndani yake ni panda pandikizi za woga.
Mjomba, mjomba. Mjomba. Hebu njoo kwanza. Hivi unapita unioni au ndo dharau siku hizi?
Sijakuona mjomba wangu, samahani lakini shikamoo mjomba.
Mahaba. Haya, mbona unapita huku ukiwa na wasiwasi vipi?
Mambo tu kidogo hayako sawa mjomba. Kwa hiyo ninapotembea hivi yani kila muda najiona tu kama Unaweza kumkaribia Mungu muda wote.
Ndio tayari hivyo msharibu huko.
Hamna mjomba, kuna mambo tu ka tofauti tofauti tu, usiwaze mjomba wangu.
Maana vijana nyinyi siku hizi hamuaminiki.
Hamna mjomba, usiwaze kwa hilo la nini. Hivi mjomba, siku mbili tatu hizi kweli ulinionea kijicho kweli?
Kijicho mimi mwenyewe na siku 3 au 4 sijamuona nyumbani kwangu. Na si mara moja wala mara mbili. Hii ni tabia yake. Akishakutana na vijana wenzetu mibange mibange yao wizi nyumbani kwangu haonekani kabisa. Hivi unavyoniuliza sijui iko wapi.
Lakini mbona hata hizo habari za bangi sijui nini kijicho kashaacha sasa hivi kasarabika. Okay. Lakini mjomba, hivi unavyokwambia mpaka unavyoniona hivi mkuu mkuu, na siku ya tatu au ya nne leo kijicho sijamuona, sijamtia machoni kijicho ninavyokwambia. Mpaka nimekuja kwako nataka msaada tujue tunafanyeje kuhusu kijicho, tunampataje? Na unavyojua mjomba wako yule kukaza hawezi. Alipo kama kuna watu wawili watatu tumemkosa.
Hospitali umekwenda?
Hospitali nimekwenda.
Kituo cha polisi?
Kituo cha polisi sina uhakika sana kwa sababu kuna watu walikamatwa wamerudi. Kwamba naye angekuwa kituo cha polisi angerudi naye.
Eh?
Kituo cha polisi nahisi hayupo.
Ah, hili lishakuwa tatizo. Hili lishakuwa tatizo. Mimi hapa kwa sababu napita nimekuona tu ule utembeaji wako. Nilikuwa naelekea zangu kazini kwangu huko. Sawa.
Ndio.
Nimekuona hapa nikakusimamisha. Kama hivi ndivyo wewe ulifanyia upelelezi huku unakokwenda na mimi huku ninakoelekea naenda kulifanyia upelelezi
Sawa mjomba, nimekuelewa, mimi nitalifanyia upelelezi.
ili tupate majibu kwamba huyu mtu yuko wapi.
Haraka sana tujue kijicho kwa wapi. Tutamkosa kijicho mjomba.
Sijui umenielewa mjomba?
Likazie hili swala mjomba. Mimi kwangu naona ndo nahangaika hivi unavyoona hapo namtafuta kijicho. Nimefikisha taarifa kwako.
Hilo limekwisha. Wewe nenda huko endelea na upelelezi na mimi nakuelekea huko naenda kwenda kufanya upelelezi wangu.
Basi sawa, mimi ngoja niende namtafuta. Naweza nikamkuta sehemu hata akajitungika kitanzi maana kaza hawezi mjomba kijicho yule.
Usifike huko sasa.
Ah, baadaye basi mjomba.
Haya.
Ande, wewe ndio poti mwenyewe, nginja nginja. Hebu fikiria hapa tu wapi tunaenda kulala.
Yuna ni enjoy sana. Kuna wafande mbele ya jini. Jini anajua kwamba huyu afande ni mwache. Wewe unaona mauzauza toka tumeingia ya tukuta. Eh?
Acha uoga. Wewe ndio kamanda, mimi nakutegemea wewe.
Acha kunienjoy sasa sikia tu nikale pale kibarazani kwa.
Nyo! Tulale pale mlangoni. Pale si ndio tutakanyagwa sisi tufanye ukapeti. Jiheshimu wewe. Yaani bora tulale hapa.
Shakumbuka wewe. Chichumba hicho sikipo wazi hichi.
Kwa hiyo una maana gani kama kikiwa wazi?
Twende ndani mtu kalale.
Afu unajitoa akili wewe. Humu si ndo kapita ule demu ule tukamfuata mtu.
Kumbuka tufungia tukuta mtu kwa nje huku menge yako. Jicho silikuchanganya nilikwambia muda ule ndani mzuri.
Wewe mwanangu wewe. Hivyo kweli afande au umevaa nguo tu?
Sikia usiku. Niamini twende tukalale. Twende tukalale, mbona muoga wewe?
Wewe unajisaulisha.
Mbona mwizi gani muoga wewe?
Hapo twende.
Twende tukalale. Sasa twende.
Tangulie sasa wewe si ndo afande. Ah, twende.
Ah.
Afande usijisaulishe, mimi humu ndo nimepigwa roba, mimi nilinyanyuliwa hivi.
Wewe twende.
Poti?
Twende bwana. Ah.
Unaona? Unaona sasa? Unaona? We mbishi hapo unajisaulisha. Wenyewe hawataki tulale ndani. Yaani inaonyesha kabisa hawataki. Haya wewe mlango unajifunga wenyewe kwa.
Sasa sikia. Ah. Hapa tunalala kijeshi tu. Tunasimama, unaangalia huku, mimi naangalia huku.
Ah.
Tunalala tunapiga ngoma.
Afande kusema kweli kusimama ni uongo. Sikiza tuchukue hilo dude hilo hapa. Tulitandike zetu hapa katikati. Tunakaa zetu, mgongo wangu unaegemea mgongo wako, mgongo wako unaegemea mgongo wangu.
Kwa muda mwingine chizi unakuwa na akili humu ndani.
Mimi si genius.
Tulia.
Sema mimi si ayuki tu kama wa jamaa. Chezeni. Hapo hapo. Wewe hamna kulala mwanangu, ukimtegea ukilala.
Kuna kulala hapa, tulia.
Wewe ukimtegea umelala afande, ujue mimi nakutoa manyota yote.
Tulia wewe. Hapa tulali hapa.
Yaani hapo unatulia hivi namna hii, unaona kama hivi. Huku akitokea mwanangu wangu.
Huko wenyewe huku.
Yaani mimi napambana naye kivyovyote. Kwangu mimi naye.
Mimi niko macho huku muda wote yani hapa.
Hamna kulala.
Eh. Ila wewe ukitaka kulala wewe lala tu.
Nisikilize. Yaani hapa tuseme tungekuwa mwanangu nimedondosha kila kitu mwanangu, huwezi amini.
Nini?
Mwanangu nimebakiwa na kibiriti tu.
Sasa hapo ndo kuharibu. Kwa uzoefu wangu ninavyojua mimi, kwa mababu wanavyoniambia kwamba majini siku zote na vitu vya moshi moshi hawaendani kabisa. Yaani hivyo vitu haviendani kabisa.
Uoga wewe.
Sio uoga. Hiyo mimi nishasimuliwa na nishaambiwa. Haviendani hivyo vitu, moshi na majini vitu tofauti. Yaani hivyo, yaani hawapatani kabisa. Ukitaka kufanya hivyo watapita hapa muda si mrefu.
Acha uoga. Acha uoga. Yaani hapo tungepuliza ile ni moshi, afiki hapa kibwengo wala jini.
Ndio hivyo.
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo nakwambia. Wewe unasema usilale mwanangu. Nakwambia usilale.
Mimi siwezi kulala.
Yaani hapo wewe ukitaka kulala, hakikisha jicho moja liko wazi, jicho moja unafumba.
Sasa ukifumba hilo moja utakuwa uone kabisa huko mbele.
Alafu kweli eh?
Eh. Wewe usiwaze. Kama vipi wewe kutakulala wewe lala. Wewe lala, nishakaa kambini siku tatu. Hatujalala hapo, tunafundishwa mafunzo mengi kibao. Wewe ukitaka kulala lala. Eh.
Wewe.
Mimi niko macho muda wote hapa nakulinda.
Sasa mimi nikilala huko mbele si linakuja kwangu huku mimi silioni.
Wewe, mimi nakushtua wewe lala ukitaka hapo.
Unaniaminisha kuna lolote.
Nakuaminisha wewe ukitaka wewe lala, mimi niko macho muda wote.
Baridi.
Eh.
Oya pote. Oya.
Wewe.
Ah, mwanangu unalala kabisa na kuona kabisa afu unakausha kimya yani.
Mimi sijalala, niko macho naangalia huku naangalia huku.
Kama uko macho mwanangu usitupige story sasa nikusikie hata unajiongelesha.
Piga story wapi usiku uone uwe usilale.
Ah. Oya usilale basi mwanangu.
Usiku. Wewe lala, mimi niko macho muda wote.
Ah, unaniangusha mwanangu. Yaani mimi unanivunja moyo kabisa.
Siku moja nishindwe, wewe lala.
Baridi.
Vipi?
Oya wewe.
Vipi?
Alopita unaona?
Nani?
Unaona mambo yako. Unajua wewe umelala, unajua umelala.
Hakuna ulopita bwana. Niko macho muda wote. Mimi niko macho.
Acha bwana mambo yako bwana.
Nani
Mtu kapita hapa kabisa kavaa kichupi kabisa. Na kichupi kabisa mimi nimekiona.
hakuna mtu hapa, acha mapepe uga wako huo. Da. Hamna mtu bwana hapa. Wewe mimi niko macho muda wote hapa, nimelala wapi?
Wewe sio kamanda mwanangu, wewe unazingua. Kapita mimi nimemuona, wewe vipi bwana wewe puti?
Angepita si ningemuona, mimi niko macho muda wote hapa.
Ah, poa mwanangu, poa.
Wewe lala bwana.
Poa, hamna shida, ngoja tutulie.
Ah.
Usinifanye mimi mjinga, mtu kapita namuona kabisa unamchukulia poa.
Wewe kijicho. Umelala basi kwanza. Usiku.
Baridi poa mwanangu. Wewe mtu kapita hata hujamuona unataka unilinde mimi. Wewe jilinde mwenyewe. Mimi nikija sasa hivi nasepa na kuacha wewe mwenyewe tulia.
Nini?
Wewe nimeburuzwa hadi kule bwana. Hadi kule nimepelekwa mwanangu, hadi kule.
Alikuburuza nani sasa?
Oh, unakumbuka yule msichana mchana yule tulikuwa tunasema jirani yule?
Eh.
Ndio kaja hapa lakini kaja akavaa tofauti mwanangu. Oya kaniburuza kule.
Nasikia. Huyo sio msichana huyo alokuja hapa alokuburuza.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa na mota sasa hivi hapa kwenye ndoto.
Sio poa mwanangu. Wewe kama yule amekuota hivyo unavyosema, yule anataka wewe ulale ndani, mimi ndio nibaki nje.
Ndani?
Wewe ni mimi ananivuta nataka nitupe. Alafu wewe umeoteshwa sijui unapetiwa petiwa unashikwa shikwa. Oya pote, yule amekutunukua wewe zama ndani, wewe kamanda unaogopa nini?
Wewe tuende wote mlango kajifunga pale.
Oya hapa hapa. Walai mimi nakwambia hapa halaliki. Hapa hapalaliki.
Eh.
Oya, oi.